Sasa nataka nianze kwa kusema hivi, CUF inaposema haki na nyie mnasema sawa, haki sawa kwa wote. Sasa CUF ndo inakuja hapa kuwaambia kwamba sisi CUF kazi yetu na msingi wa chama chetu ni kutetea haki za watu. Tunataka kuhakikisha kila binadamu aliyeko Tanzania anapata haki yake anayostahili kuipata, haki ya kuishi kwa usalama na utulivu kwa watu wa Kasulu. Sio kila dakika mnaambiwa kwamba nyie ni Warundi, mara nyie ni watu hapa, kwa sababu tu mmeipinga CCM. Hiyo kwenye serikali ya CUF haitakaa itokee. Hilo nawahakikishia. Mkimchagua Gombo Samandito akawa rais wa Tanzania na CUF yake, uhuru wa kuishi Kasulu na Tanzania nzima tunawahakikishia upo. Kama wewe ni Mtanzania utaendelea kuwa Mtanzania, kama wewe ni Mrundi utaendelea kuwa Mrundi. Lakini pamoja na hayo, kwani tunakatazana kuishi pamoja? Hata kama Mrundi yuko hapa na wewe ukaenda Burundi ukaenda kukaa kule, shida iko wapi? Si mradi ufuate taratibu. Kama taratibu zipo zimewekwa, mtu unazifuata unaishi, tatizo liko wapi? Utatofautishaje wewe Muha wa hapa na Muhutu wa Burundi wakati hata lugha zenyewe mnafanana? Na siku zote mwami wenu ni mmoja huyo huyo. Ukiendaenda huko utakuta mwami nani, mwami nani, ndo wale wale. Sasa shida ya kuanza kubaguana baguana ya nini? Nyerere alisema moja ya mambo mabaya kabisa katika maisha ya binadamu ni ubaguzi. Ubaguzi wa aina yoyote, unaweza ukawa ubaguzi wa kabila, ukawa ubaguzi wa dini, ukawa ubaguzi wa rangi, ukawa ubaguzi wa aina yoyote ile, hata wa jinsia. Hatutaki huo ubaguzi wa aina hiyo, na ndio maana leo Tanzania tunaishi kwa mchanganyiko wote huu. Utakuta hapa kuna Muha, kuna Msukuma, kuna Mtusi, kuna mtu yoyote Mnyamwezi, kuna Mfipa, kuna nani, wote tunaishi vizuri kwa sababu tunaishi vizuri kufuatia taratibu na sheria ambazo zipo, ambazo zimewekwa mle na katiba kwamba haki ya kuishi popote pale Mtanzania anayo.